Shalom mpendwa, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika kipindi kizuri cha maombi siku ya leo. Kwa wale wote ambao wenye mahitaji, ambao walioletwa mahitaji, ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Mwamini Bwana Yesu Kristo, yeye anaweza yote, wala usikate tamaa kabisa, kwa maana yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu ambalo linamshinda. Endelea kuamini ndani ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yote yanawezekana, usikate tamaa kabisa, maana yuko Mungu mwenye uweza na nguvu, ambaye anakwenda kuondoa zile changamoto zote ambazo unazipitia. Haijalishi unapitia changamoto ya magonjwa, haijalishi unapitia changamoto ya kutofanikisha malengo yako, haijalishi ni changamoto ipi ambayo unapitia, ni kusia kwamba endelea kumwamini Mungu katika maisha yako. Endelea kumwamini Mungu katika maisha yako. Wakati tunakwenda kuelekea ndani ya maombi, amini tu ya kwamba yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu ambalo linamshinda Bwana. Yote yanawezekana kabisa katika yeye amwaminie. Naamini ya kwamba wewe unamwamini Mungu, basi siku ya leo nitakwenda kuomba juu yako, wala usikate tamaa kabisa. Tutakwenda kuomba wakati huu wa leo. Tutakwenda kuomba wakati huu wa leo. Zaburi ya 118 mstari wa 17 ambayo inatufundisha kwamba ikisema, sitakufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Ni kusia kwamba hutakufa na magonjwa, maana unamtegemea Mungu naye anakwenda kukuponya siku ya leo. Biashara yako haitakufa, haitafifia, haitapata hasara, kwa maana unakwenda kumwamini Mungu kupitia maombi haya. Chochote kilichokufa kinafufuriwa kupitia jina la Yesu Kristo. Ukiamini, basi amini ya kwamba yote yanawezekana ndani ya utukufu wa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba wakati huu na majira haya. Tazama wapo ambao wanapitia changamoto majira haya. Tazama wapo ambao wanapitia changamoto. E Bwana majeshi, ukaonekane juu yao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila aina changamoto ambayo imekamata maisha yao, ninaiamuru sasa iachie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa neema yako. Tazama wapo wanapitia changamoto. O Yesu Kristo mweza wa yote, ondoa zile changamoto, ondoa changamoto za ndugu yule, ondoa changamoto za mama yule, ondoa changamoto za baba yule, ondoa changamoto za kijana yule na binti yule, ondoa changamoto zote kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo. Asante Bwana na Mwokozi wetu, wakati huu tunapoomba maombi haya, Bwana Yesu ukaonekane na ukasikie hitaji la kila mmoja. Sikia hitaji la kila mmoja, sikia hitaji la kila mmoja, sikia hitaji la kila mmoja kupitia jina la Yesu. Sikia hitaji la kila mmoja kupitia jina la Yesu Kristo. Sikia hitaji la kila mmoja. Wapo wanapitia changamoto, yamkini unapitia changamoto ya magonjwa, weka mkono eneo linalokusumbua. Weka mkono eneo ambalo linakusumbua. Bwana Yesu anakwenda kukuponya hapo ulipo. Nami ninatamka uponyaji ukatembee kuanzia sasa. Uponyaji wa damu ya Yesu, uponyaji wa damu ya Yesu, uponyaji wa damu ya Yesu. Eneo ulilogusa, ninatamka uzima, ninatamka uzima. Achia maumivu ya kichwa, achia maumivu ya kifua, achia maumivu ya mwili, achia kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa zilizokamata juu yako sasa ziachie kwa jina la Yesu. Sasa ziachie kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha kila na magonjwa yaondoke sasa kwa jina la Yesu, yaondoke sasa kwa jina la Yesu, yaondoke sasa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote sugu yaliyokukamata juu ya mwili wako, haijalishi high blood pressure ya kupanda ya kushuka, Bwana Yesu akaondoe kila aina magonjwa kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu na kukemea kila mipango yote ya ibilisi, haina nafasi kuanzia sasa. Unaiteseka na ndoto mbaya, unaiteseka na ndoto mbaya, haya ndoto mbaya nazifuta juu yako, nazifuta juu yako, nazifuta juu yako, nazifuta juu yako. Kila ina ndoto mbaya ziondoke sasa, ziondoke sasa.
Kwa jina la Yesu ziondoke sasa. Ndoto zote mbaya zilizokamata maisha yako ziachie sasa, ziondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndoto mbaya achie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu. Mwachie ndugu huyo, natamka kufunguliwa kwake. Ndoto za majini mahaba ziondoke sasa. Wewe jini mahaba uliyekamata binti huyo, uliyekamata binti huyo, ulitamka kwamba siolewe, ulitamka kwamba ulimuoa, kuanzia sasa natengua hiyo ndoa ya kijini, hiyo ndoa ya kijini iondoke kwa jina la Yesu, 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 iondoke kwa jina la Yesu. Hiyo ndoto ya kijini, hiyo ndoa ya kijini, hiyo ndoa ya kijini iondoke kwa jina la Yesu. Jini mahaba uliyekamata, achie ndugu huyo, achie ndugu huyo ulimkamata binti huyo, we jini mahaba, kwa jina la Yesu. Roho za majini, majinamizi, majinamizi yanayokaba usiku na yakemea sasa, yaachie maisha yako, yaachie maisha yako tangu sasa katika jina la Yesu. Majinamizi, majinamizi, achia ndugu huyo, achia ndugu huyo, achia ndugu huyo, achia ndugu huyo, achia ndugu huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakemea maroho machafu, maroho machafu, mandoto mabaya yaachie sasa juu ya maisha yako kuanzia sasa. Nakemea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za majini mizi, roho za majinamizi ziondoke sasa kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya, ndoto mbaya unaota uko shuleni wakati uko haupo shuleni, umemaliza kitambo, hiyo hali ya kurudi nyuma kimaendeleo, ndoto iliyoleta hiyo tafsiri, kwa jina la Yesu Kristo, hali ya kurudi nyuma iondoke sasa. Sasa natamka kurejeshewa kiuchumi juu ya maisha yako, rejeshewa sasa, rejeshewa sasa kwa jina la Yesu. Pokea kufanikiwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Unafanya kazi lakini hufanikiwi, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya umaskini iliyokamata juu ya maisha yako iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa. Roho ya umasikini iachie sasa, iachie sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, kwa maana unaweza yote. Hakuna jambo gumu ambalo linakushinda. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya ndugu huyu. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya giza iliyokamata maisha yake iachie sasa. Roho ya kushindwa, roho ya kuferi, roho ya kuferi shuleni, wewe binti, wewe kijana, ishindwe kwa jina la Yesu. Ninatamka kufanikiwa juu yako, ninatamka mafanikio juu yako, ninatamka mafanikio juu yako katika mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kufanikiwa kwako, pokea kufanikiwa kwako, pokea kufanikiwa kwako. Kila kilichozuia baraka yako kiondoke sasa, kuanzia sasa. Ninatamka sasa kufunguliwa kwako katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba juu ya wewe ambao unatafuta kazi hupati, Bwana Yesu kaonekane juu ya ndugu huyu. Haijalishi ni shida ipi imetatiza, najua roho ya ibilisi imekamata ndani yake kuzuia kibali hiki, nami nakiondoa kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na sasa natamka ukafanikiwa kupata kazi kokote utakapokanyaga. Pokea kufanikiwa kwako, pokea kufanikiwa kwako, ukahitajike kwenye ajira ile, ukahitajike kwenye kampuni ile, ukahitajike kwenye biashara ile, kupitia jina la Yesu Kristo. Biashara iliyokufa ikafufuke tena upya, ikachipuke tena upya. Pokea urejesho tena, ukahitajike kwenye hiyo kampuni, ukahitajike kwenye hiyo kazi. Bwana Yesu akaonekane juu yako, waliofukuzwa kazini wakarejeshwe tena kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu ukaonekane juu ya maisha yao. Bwana Yesu ukaonekane juu ya maisha yao. Bwana Yesu ukaonekane kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, kwa maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Ninakuamini katika maisha yangu, ninakuamini katika maisha ya wapendwa hawa. Kwa jina la Yesu Kristo unakwenda kutenda muujiza juu ya maisha yao, ukaonekane kuanzia sasa, ukaonekane kuanzia sasa, ukaonekane kuanzia sasa, ukaonekane kuanzia sasa. Navunja kila nguvu zote za giza, kila mipango yote ya yule mwovu ibilisi iliyokamata maisha yako, na iteketeza kwa moto kuanzia sasa, kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za majini, majinamizi zishindwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, zisirejee tena juu ya maisha yako. Yes, Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea. Roho za kichawi zilizokamata familia yako nazitengua, nazisambaratisha kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Roho za kuzimu, roho za kichawi ziondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi juu ya familia yako, naweka ulinzi juu ya maisha yako, naweka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ilinde familia yako, ilinde nyumba yako, ilinde chumba chako, ilinde maisha yako, ilinde kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zishindwe, hazina nafasi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nawe binti ambayo unahitaji kuolewa, huolewi. Roho ya kutokuolewa, roho ya kutokuolewa iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nuksi iliyowekwa juu yako na yule mwovu Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo tunaitengua kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatamka ukaolewe, ukampate mume aliye sahihi atoke kwa Bwana. Pokea binti, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Ninatamka ushindi juu yako, nawe kijana ukampate mke mwema atoke kwa Bwana. Pokea, sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya mwaka huu Bwana Yesu akaonekane juu yako, akafufue vyote vilivyokufa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka na ushindi, pokea baraka na ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu awabariki sana popote pale ulipo. Mungu awatie nguvu. Ninaamini ya kwamba yote tuliyokwisha kuombea yamekwisha kutenda kazi. Basi mshukuru Mungu kwa kusema asante. Mshukuru Mungu, jichunguze wewe ambaye ulikuwa mgonjwa. Bwana Yesu amekwisha kukuponya. Weka imani kabisa. Yeye ni mponyaji Yesu Kristo. Maana kwa kupigwa Bwana Yesu wewe umepokea uponyaji. Bwana Yesu amekwisha kukuponya, na wewe ambaye unahitaji kazi, katafute kazi utapata. Bwana Yesu amekwisha kupatia. Wewe ambaye ni binti unahitaji kuolewa, ndani ya mwaka huu hautapita bila kumpata mume aliye sahihi atoke kwa Bwana. Sema nimepokea kwa imani. Shalom, shalom.